السماء بما كانوا يفسقون. Lakini wale waliodhulumu nafsi zao walibadili kauli isiyokuwa walioambiwa, badala ya kuomba wasamehewe makosa yao na hawatafanya tena, ndipo walipozidi ubaya. Kwa hivyo tukaiteremsha juu ya wale waliodhulumu adhabu kubwa kutoka mbinguni kwa sababu ya kuasi kwao. وَإِذِ اسْتَسْقَى مُوسَى لِقَوْمِهِ فَقُلْنَا اضْرِبْ بِعَصَاكَ الْحَجَرَ فَانفَجَرَتْ مِنْهُ 12 عَيْنًا قَدْ عَلِمَ كُلُّ أُنَاسٍ مَشْرَبَهُمْ كُلُوا وَاشْرَبُوا مِنْ رِزْقِ اللَّهِ وَلَا تَعْثَوْا فِي الْأَرْضِ مُفْسِدِينَ. Nakumbukeni habari hii nayo, Musa alipoomba maji kwa ajili ya watu wake, tukasema lipige jiwe kwa fimbo yako, mara zikabubujika humo chemchemu 12, kila kabila ikajua mahali pake pa kunywa. Tukawaambia, kuleni na kunyweni katika riziki ya Mwenyezi Mungu, wala msiasi katika ardhi mkafanya uharibifu. وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَى لَن نَّصْبِرَ عَلَى طَعَامٍ وَاحِدٍ فَادْعُ لَنَا رَبَّكَ يُخْرِجْ لَنَا مِمَّا تُنبِتُ الْأَرْضُ مِن بَقْلِهَا وَقِثَّائِهَا وَفُومِهَا وَعَدَسِهَا وَبَصَلِهَا. قَالَ أَتَسْتَبْدِلُونَ الَّذِي هُوَ أَدْنَى بِالَّذِي هُوَ خَيْرٌ اهْبِطُوا مِصْرًا فَإِنَّ لَكُمْ مَا سَأَلْتُمْ. وَضُرِبَتْ عَلَيْهِمُ الذِّلَّةُ وَالْمَسْكَنَةُ وَبَاءُوا بِغَضَبٍ مِنَ اللَّهِ ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ كَانُوا يَكْفُرُونَ بِآيَاتِ اللَّهِ وَيَقْتُلُونَ النَّبِيِّينَ بِغَيْرِ الْحَقِّ ذَلِكَ بِمَا عَصَوْا وَكَانُوا يَعْتَدُونَ. Nakumbukeni habari hii kadhalika mliposema, ewe Musa, hatuwezi kusubiri kwa chakula cha namna moja tu, basi tuombee kwa Mola wako atutolee vile vinavyooteshwa na ardhi, kama mboga zake na matango yake na ngano yake au somu zake na adesi zake na vitunguu vyake. Akasema Mwenyezi Mungu, mnabadili vitu duni kwa vile vilivyo bora. Nendeni kwenye mji, huko mtapata mlivyoviomba. Na ikapigwa juu yao chapa ya dhila, yani unyonge na umaskini, na wakastahiki ghadhabu ya Mwenyezi Mungu. Na haya ni kwa sababu walikuwa wakiyakataa maneno ya Mwenyezi Mungu na wakiwaua manabii pasipo haki. Basi haya ni kwa sababu ya kuasi kwao na kupindukia mipaka ya Mwenyezi Mungu. Innal ladhina amanu walladhina hadu wan-nasara was-sabiina man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan falahum ajruhum 'inda rabbihim wala khawfun 'alayhim wala hum yahzanun. Katika walioamini mitume ya zamani huko na Mayahudi na Wakristo na Wasabai, yoyote miongoni mwao atakayemwamini Mwenyezi Mungu sasa kama anavyosema Nabii Muhammad, na akaamini siku ya mwisho na akafanya vitendo vizuri, basi watapata thawabu zao kwa Mola wao, wala haitakuwa hofu juu yao wala hawatahuzunika.
Voilà.
وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
Laisse-la. Laisse-la.
Nakumbukeni habari hii vile vile, enyi Mayahudi, tulipotwaa ahadi yenu, ahadi ya wazee wenu katika zama za Nabii Musa, na tukaiinua mlima juu yenu, tukakwambieni, kamateni kwa nguvu haya tuliyokupeni na yakumbukeni yaliyomo ndani yake, ili mpate kuwa wacha Mungu. Thumma tawallaytum min ba'di dhalik falawla fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lakuntum minal khasirin. Kisha mlikengeuka, yani mligeuka baada ya haya. Na lau kuwa si fadhila za Mwenyezi Mungu juu yenu na rehema zake, mngalikuwa miongoni mwa wenye kuhasirika daima. Walaqad alimtum alladhina i'tadaw minkum fi as-sabti faqulna lahum kunu qiradatan khasi'in. Na kwa yakini mmekwisha kujua habari za wale walioasi miongoni mwenu katika amri ya kuiheshimu Jumamosi. Basi tukawaambia kuweni manyani wadhalilifu. Faja'alnaha nakalan lima bayna yadayha wama khalfaha wa maw'izatan lilmuttaqin. Kwa hivyo tukaifanya adhabu hiyo kuwa onyo kwa wale waliokuwa katika zama zao na waliokuja nyuma yao, na tukafanya ni mawaidha kwa wamchao Mwenyezi Mungu. وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ إِنَّ اللَّهَ يَأْمُرُكُمْ أَن تَذْبَحُوا بَقَرَةً قَالُوا أَتَتَّخِذُنَا هُزُوًا قَالَ أَعُوذُ بِاللَّهِ أَنْ أَكُونَ مِنَ الْجَاهِلِينَ. Nakumbukeni habari hii pia enyi Mayahudi, Musa alipowaambia watu wake, hakika Mwenyezi Mungu anakuamrisheni mchinje ng'ombe. Wakasema, je, unatufanyia mzaha sasa? Akasema Musa, la, najikinga kwa Mwenyezi Mungu kuwa miongoni mwa wajinga wanaofanya mizaha katika mambo ya dini. Qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma lawnuha qala innahu yaqulu innaha baqaratun safra'un faqi'un lawnuha tasurru an-nadhirin. Wakasema, tuombee kwa Mola wako atupambanulie nini rangi yake. Akasema, yeye anasema kuwa ng'ombe huyo ni wa manjano na rangi yake imewiva sana, huwapendeza wanaomtazama. Qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hi innal baqara tashabaha alayna wa inna in shaa Allahu lamuhtadun. Wakasema, tuombee kwa Mola wako atupambanulie ni vipi hali yake. Hakika ng'ombe waliotajwa kwa sifa hizo wanafanana, basi yupi? Na kwa yakini kama Mungu akipenda tutafuata tuwe wenye kuongoka. Qala innahu yaqulu innaha baqaratun la dhalulun tuthiru al-ardha wa la tasqi al-hartha musallamatun la shiyata fiha. Qalu al-ana ji'ta bil-haqq fadhabahuha wama kadu yaf'alun. Akasema, yeye anasema kuwa huyo si ng'ombe aliyetiwa kazini kulima ardhi wala kutilia maji mimea, safi kabisa rangi yake, hana kipaku ndani yake. Wakasema, sasa umeleta maneno ya haki. Basi wakamchinja, na walikuwa mbali na kufanya hayo.
وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها.